Katika adabu za kutembelea wagonjwa, adabu ya kwanza ni ikhtiyar alwaqt almunasib, kuchagua wakati unaofaa. Si kila wakati ni wa kumtembelea mgonjwa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwanza alikuwa hamtembelei mgonjwa mpaka baada ya siku tatu. Mtu sio umesikia ana kichwa kinauma tu na kumtembelea, itakuwa ni vurugu. Angalau unathibitisha kwamba huyu hali yake ile ya kutembelewa. Na hasa katika mazingira ya misikitini, katika swala la jamaa, hamuoni mwenzenu siku ya kwanza labda amesafiri, labda ana dharura, siku ya pili labda akapitiwa sehemu nyingine, siku ya tatu naenda kumtembelea. Kwanza angalau kuna muda maalum, sio anaumwa homa tu ushafika nyumbani kwa ngongongo. Kweli maradhi yawe yana sifa ya kumtembelea, lakini katika wakati pia alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hamtembelei mgonjwa katika wakati wake wa kupumzika. Nyakati tatu hazifai kutembeleana. Moja nyakati hizo ni kabla ya swala ya alfajiri, manake ni usiku huu. Nyingine baada ya swala ya dhuhuri, si vizuri. Nyingine ni wakati baada ya swala ya isha, haufai. Nyakati hizi pia zichunge kumtembelea mgonjwa. Na hili pia laingia pia hata swala kumpigia simu saa 6 usiku unampiga unamjulia hali. Kwa nini? Ni sana kumtembelea, tushambughudhi. Lakini pia hata ukienda muda unaofaa kutembelewa, ukimkuta amelala usimwamshe. Lakini pia haifai kumtembelea muda wa chakula, kwa sababu kuna wagonjwa wengine wanakula wanavyojua wao. Mwingine analishwa na kijiko, hapendi, anza asifurahie kuona watu wengine wajue nje ya familia yake. Adabu ya pili ya kumtembelea mgonjwa, kutomuuliza maswali ambayo atamfanya apate tabu kuyajibu. Bwana, hem tuambie kwanza ilikuwaje kwaje mpaka ukapata ajali pale? Lakini mimi nimestaajabika bwana, nimeshangaa kweli, pataje ajali pale? Uislamu umekataza hiyo. Jambo la tatu, addu'a lahu, ni kumwombea dua. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipita kwa mgonjwa anasema, la ba'sa tahura insha Allah, hakuna shaka utapona, itakuwa ni sababu ya kutoharishwa yale makosa yako. Na dua nyingine ambazo zimethibiti maathura zipo, Allahumma rabban nas idhhib albas anta shafi la shifaan illa shifauk shifaa la yughadiru saqaman wala alama. E Mola, wewe ndiyo mlezi wa watu, ondosha shida hii, ondosha maumivu yoyote. Uponyaji wako Allah ni haujali maumivu wala homa, unaondosha. Ishfi anta shafi. Pia hata kwa lugha ya Kiswahili Allah akuponye. Na swala la dua jamani, muhimu sana. Lakini jambo lingine ambalo tunalisahau na kuliwacha ni jambo la kumtaka mgonjwa akuombee dua wewe, endapo yule mgonjwa ana uwezo wa kufanya hivyo au endapo mazingira yanaruhusu. Ni moja katika sunna ambazo zimesahaulika sana. Kwa hakika dua ya mgonjwa wakati wa ugonjwa wake ule ni sawasawa tu, inakaribia na dua ya malaika. Hakuna kipindi ambacho mtu anakuwa jirani sana na Allah kama anavyokuwa mgonjwa. Kama alikuwa haswali mimi nikipona hapa sitaacha swala kamwe. Kama alikuwa na mambo mabaya anafahamu sitorudia tena. Adabu nyingine ya kutembelea wagonjwa, kumkumbusha ujira unaopatikanwa kwa mtu ambaye anaumwa, asione kama ni mkosi pa Allah ameweka.